Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, World as Issue. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana kwa sababu ukiona mwanamume ana behave kama mwanamke, mwanamume ana behave kama amedungwa na kitu kwa kinundu, anaruka kama mtu amekanyagwa yai yake, anaruka kama sijui nini. Kuna something fishy kwa this man. Huyu mwanamume kitu mimi nimemtazama, nimemuwatch, nimeona behavior zake. Ni kama ako na third wife. Ako na third wife. Ndio maana ako mkali kama nyuki. Si hata mkali, fujo. Kwa sababu hii fujo yake kuficha evidence. Hii fujo yake ni kukataa kuongea na watu. Hii ndio fujo anatoa, si mkali. Ni fujo anatoa kwa sababu hataki kuongea na watu. Fujo anatoa kwa sababu hataki kusema siri. Fujo anatoa kwa sababu anajua ameshikwa. Hajui pale ya kujificha, hajui bila kujitetea. Lakini hii itamsaidia. Akileta fujo ni yeye ndiye atapoteza. Akileta fujo ni yeye ndiye naona atapoteza. Akileta fujo ni yeye ndiye atalia. Kwa sababu gani? Syombua umembembeleza vizuri sana, umembembeleza kutosha. So sasa hii inatakikana ukuje sheria kwa mkono yako. Sasa hii inatakikana ukuwe na security kwako, kwa sababu ukiendelea hivi anaweza umiza, kwa sababu anajifanya uko na hasira sana, anajifanya sana yeye ni nyuki sana, anajifanya sana Yeye ndiye amejua kupiga kelele, yeye ndiye amejua kuchapa watu, yeye ndiye amejua kutoa mshipi kuchapa watu. Ezekiel pia tuliona anatoa mshipi anataka kuchapa Rose. Sasa hii pia tunaona huyu Paul anajiita Ali anatoa mshipi anataka kuchapa Syombua. Syombua anamsumbua, so anaona tu na amnyoroshe. Kitu iko, hizi drama zote anafanya, hizi game zote anafanya ni kwa sababu gani? Anaficha kitu inaitwa evidence, anaficha kitu inaitwa truth, anaficha kitu nasema aibu. Hakuna aibu, ajua afanye nini. Kwa sababu gani? Bibi moja anakaa estate, bibi moja anakaa ghetto. Je, utajificha aje? Ule anakaa ghetto kuna watoto wako, huyu unakaa estate kuna watoto wako. Je, utaficha aje? Ule ni maskini, huyu ni tajiri. Je, utajificha aje mbele ya society, mbele ya umma, mbele ya public? So lazima utoe fujo ile kuficha evidence. So lazima utoe fujo ile kujitetea. Lakini kitu tunasema hapa, Syombua na Director J, you need now to look another way to deal with this man, because this man don't want to talk, don't want to discuss, don't want to listen. So if somebody don't want to talk, if somebody don't want to listen, so what you do, you take the hard way, because you are taking the soft way, paka anamea pembe. So you need to take the hard way, the tough way, the serious way. So ndio ajue hii ndio mwenye kosa, ndio ajue watu nafaa ongee. Huyu mwanamume amepata wanawake wazuri sana, amepata wamama wazuri sana, wale ambao wako na understanding, wale ambao wanafikiria, si kama wale wengine. Kama siwezi weka hao wanawake ambayo Paul amepata, siwezi compare na kina Rose, siwezi compare na Mama G. Kwa sababu gani? Hawa ni watu mature bila una behave, hawa ni watu wanajua kitu nataka, hawa ni watu hata bila walikutana huwezi jua watu ambao wanafaa wakutane hivyo. So this man ni yeye tu, akili yake iko short, ni yeye tu ndio mjinga, ni yeye tu ndiye afahamu kitu akifanya between these ladies. Hajaeleza huyu hivi na hivi na hivi, ikaenda hivi na hivi na hivi. So you cannot create a story. Unaweza create a story ya uongo tu, umake it to be real, because hapa ni ndoa zako una save na umekubaliwa kisheria. Tumia uongo ili usave ndoa zako. Tumia uongo ili uunganishe watu wawili ambao wametengana. Tumia uongo ili usaidie watu ambao adui ili waungane. Umekubaliwa kutumia uongo. So this man ni kitu ambayo namuona nayo au kitu ambayo na understand nayo ni ujinga ambayo ako nayo ni hali ya juu sana. Mpumbavu ambao ako nayo juu ni hali ya juu sana. So kitu ningesema Director J na Syombua wafanye, kama ataendelea hivi, wacha sheria ipite, afukuzwe kwa nyumba, aende alale nje, aende akae nje, ndio atajua kumbe kusikiza watu ni kitu muhimu, kumbe kukua down ni kitu muhimu sana, kwa sababu mtu anafaa atoroke kwa nyumba, si mwanamke, ni yeye.
Kwa sababu mwanamke ako na watoto na watoto nataka mama, na mama ni Syombua. Yeye ni baba, aende akae nje, aende alale huko nje, aende akae huko. Asitumie gari, asitumie nyumba, asitumie kazi yote kwa ofisi. Awekee roadblock, awekee red line. So alearn lesson zake. So hapanue akili. So hajue vile mwanamume anafaa behave kwa mwanamke, vile mwanamume anafaa kaa na wanawake, vile mwanamume anafaa acontrol hasira zake, anga zake, maneno zake. Kwa sababu akiwekwa hivi itakuwa kila siku, kila siku ni drama, kila siku ni fujo, kila siku ni vita ambayo hakuna solution. Huyu ni kama kamacha mwanaume. Tuko na kamacha mwanaume hapa ambaye hataki kusikiza watu, ambao anataka kelele, ambao anataka fujo. Ndiyo huyu kamacha mwanaume ambao anaita Paulo. Hii ndio kamacha namba mwanaume ambao tuko nayo. Wachana kamacha kawaida tunajua. Hapo tuko na kamacha mwanaume. Kwa sababu mimi naona Syombua ukiendelea na huyu unamhofia, unaenda kulala nje, umeshaingiza uoga, so ana take advantage ya hiyo. So anaona akitoa fujo unaepa, ana take advantage ya hiyo. So kitu nakwambia au kitu nanena, nafaa nyinyi ufanye ni kumchukulia huyu jamaa, kumchukulia huyu jamaa hatua, kumchukulia huyu jamaa sheria, kumchukua jamaa lesson, ili a learn lesson yani, ili akuwa na respect kwa wanaume, akuwa na respect kwa mama, akuwa na respect kwa watoto, akuwa na respect kwa watu. Asidhani amefika, asidhani ako top. Yes, asidhani ako top. Haifai kabisa bila na behave. Si mtu ako ready kusikiza watu, anaingizia mambo ya kamera. Hako ready kusikiza watu, wala hako ready kukaa chini kusikiza watu nasema nini. So kama mtu ako ready utamfanya nini? Kama mtu ako ready utadili na yeye vile iko tu. So natakikana watu asome lesson, watu ajue vitu, watu waongee vitu natakikana. So Director J nasumbua, chukueni hatua ya kudeal na huyu jamaa, chukueni hatua ya kurudi huyu jamaa. Kwa sababu gani? It's very stupid man. Vile ana behave, ana behave very stupidity. Habehave kama mtu ako na maendeleo, habehave kama mtu ako na akili, habehave kama mtu ako na watoto, ana behave kama adolescent. So like the video, share the videos of the channel. Hiyo ndio kitu natakikana, kwa sababu nimeona huyu mwanaume, nimeona behavior zake, nimeona movement zake, nimeona character zake, ni muongo sana. Na ila hasira ako nayo na hasira ya Kisii, ile fujo iko nayo na fujo ya Kisii. So tuliona Ezekiel bila alikuwa na behave, si nyinyi uliona? Na kuna mwingine pia tuliona kwa comradesflavour ambao alikuwa anaitwa Sam, pia alikuwa na behave pia tuliona. Ni watu ambayo before they think wanatumia hasira yao, ni watu ambayo before wafikirie wanatumia kelele, kwa sababu mwanaume huyu kurukaruka huyo, kupigana Director J au kupiga Director J au kupiga mfanyakazi au kupiga bibi yake inasaidia nini? Fujo is not the solution. Talking is the solution. So kama hataki kuongea na huu Syombua anasema kila kitu hapo ni chake. Throw the man away. Kick the man out of the house. Nyumba kubakie ndiye akuwa na heshima. Unajua sasa hii hana heshima kwa sababu analala ndani ya nyumba, anatumia vitu, anatumia gari, anatumia pesa, lakini akikosa mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu, na unasema vitu ni zako, atakuja kupiga magoti, atakuja kuomba msamaha. Chukua sheria. So the next thing tunangoja tuone wewe na Nasra mbele yake, tuone pia na behave kama atatoa nguo zote abaki bolingo na ngaa, au kama atatembea na kichwa atoe mguu, kwa sababu anajifanya sana ako na hasira, anajifanya sana anajua kurusha ngumi na teke, anajifanya sana anajua kupigana. Lakini all and all, nyinyi wenyewe ndio mnajuana in and out, nyinyi wenyewe ndio mnajua pale mlikutana.
Kama ulikutana kwa street, utawachana kwa street. Kama ulikutana kwa kazi, utawachana kwa kazi. Kama ulikutana kwa barabara, utawachana kwa barabara. Kama ulikutana wapi, utawachana. Like the video, share the video.